Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema tunaianza weekend kwa kujua nini kimeandikwa kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, leo ni siku nyingine njema ya Mei 17 ya mwaka 2019 na mimi ni Janet Mesomapya ambaye nakuletea uchambuzi huu wa magazeti ya leo. Naanza na gazeti la Daily News, lakini kabla ya kuanza kuangalia kilichojiri kwenye gazeti hili, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno kiholoso. Maana neno kiholoso ni kitu kinachopendwa na watu wote, mfano chakula au fedha. Hiyo ndio maana ya neno kiholoso, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Ukurasa wa mbele wa Daily News una habari kubwa inayosema mipaka ya nchi ipo salama, asema Waziri Lugola. Wizara yake yaomba kuidhinishiwa trilioni 1.9 kwa bajeti ya mwaka 2019 2020. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini habari nyingine ni serikali yajiimarisha kupambana na ukoma ya dengu, ni nyingine hiyo. Na Spika Ndugai amtaka mbunge Stephen Masele kurejea nchini mara moja, ni agizo hilo pia utasoma kwa undani kwenye gazeti hili. Huku bilioni 20 zikipatikana kutokana na ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali. Pia ukurasa huo mbele una habari hiyo ambayo iko kwenye kurasa zake za ndani. Kwenye michezo na burudani utapata habari kubwa inayosema Simba yajihakikishia ubingwa baada ya kuichapa Mtibwa 3-0. Ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini Kakolanya ana hamu ya kurudi kwa nguvu msimu ujao, pia utasoma kwenye gazeti hili. Tenga awania tena uongozi CAF, na kocha Mwadui asikitishwa na draw dhidi ya Mbao. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia lina habari moto moto. Moja kati ya habari hizo ambazo zinatokea kwenye ukurasa wa mbele ni serikali yasema mradi bandari ya Bagamoyo ni hatari. Unaweza ukasoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia jeshi la wananchi Tanzania kuimarishwa, mipaka ni shwari, pia ni habari njema kabisa hiyo. Stephen Masele mbunge huyo naye aingia matatani na Ndugai. Nyingine ni kasi unywaji pombe sasa kuongezeka, utasoma undani wake humu, huku vipimo vya dengu vikiongezwa vituoni, pia ni nyingine hiyo kutoka gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Simba ya chanja mbuga, lakini nyingine ni Namungo ya wapotezea wachezaji Simba na Yanga, pia utasoma kwenye ukurasa huu wa nyuma. TOC wamuunga mkono Rais Magufuli na Chelsea yapata pigo Marekani. Utasoma habari hizi zote kwenye gazeti la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Subscribe ili upate video zote tunazoweka hapo kwa saa 24, lakini pia endelea kupita kwenye website zetu za habarileo.co.tz na dailynews.co.tz. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye kipindi hiki. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.